Kutokuwa na miradi ya kiuchumi itakayosaidia jumuiya ya wazazi wilayani Mbogwe kujiendesha kumetajwa kuchangia kuwa na migogoro na hali ambayo inakuwepo panapokuwa na mahitaji ya kifedha na wanapofuatwa baadhi ya viongozi kutakiwa kusaidia bila mafanikio, kunaibuka hali ya kutoelewana. Tupate taarifa zaidi.
Ni kongamano maalum katika wiki ya wazazi wilayani Mbogwe linalojikita katika kuwezeshwa kielimu juu ya ufugaji wa nyuki pamoja na kuangazia swala zima la maadili na malezi. Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilayani Mbogwe, Halima Chembemoyo, amesema ameamua kuanzisha mradi wa nyuki ambao wana imani utawasaidia kuendesha jumuiya, kwani kwa sasa hawana miradi mingi, lakini bado wanaangalia fursa zingine zenye tija kwa jumuiya kujiinua kiuchumi, na hii itapunguza migogoro.
Kila kata ipate mradi wa kufanya ili tupunguze hizi adha na kugombana na madiwani wetu, na wao wenyewe wana majukumu yao mengi kwenye chama na serikali. Kwa hiyo mtakapokuwa na miradi tutapunguza ukali wa kusema diwani fulani hafai, kumbe umeenda kumuomba hiyo siku na yeye salari yake siku haijashuka. Vikao kwa mkurugenzi hawajalipwa, majibu anayokujibu asema huyu hapana, huyu hafai, kumbe sio hafai. Hiyo yote ni kwa sababu jumuiya hatuna miradi.
Afisa wa wanyamapori Emmanuel Nsola akitoa elimu juu ya ufugaji wa nyuki amesema bado uhitaji wa asali ni mkubwa sana na soko lipo, hivyo jumuiya ikitilia tija mradi huu watafanikiwa.
Soko ni zuri sana, hata sasa hivi tukipita hatuna asali hata kidogo, ndugu mtangazaji. Asali yote imeshachukuliwa, hatuna asali kabisa katika wilaya ya Mbogwe. Kwa hiyo soko lipo, ni uzalishaji, tunatakiwa tukaze buti katika kuimarisha uzalishaji.
Kikubwa jumuiya imetakiwa kuhakikisha mradi huu unafanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Tufungue miradi ili tuweze kujipatia kipato sisi wenyewe, lakini kupata kipato tayari jumuiya itakuwa imeneemeka. Kwa hiyo tunategemea matokeo chanya baada ya hapa.
Ombe watu wa Iponya, huu mradi huu unakuja kwenye pori ambalo liko kwenu, yaani mkaliandae kisaikolojia baraza lenu la kata.
Baadhi ya wajumbe wamesema uwepo wa mradi huu utawasaidia kuondokana na hali ngumu ya maisha.
Tukawa na kilimo kizuri cha ufugaji wa nyuki na tukavuna mavuno mazuri ya kupata asali. Asali ni dawa, asali ni lishe.
Tumefaidika vizuri, lakini tumesikia maneno mengi ambayo ya kuweza kujenga chama, kusimamia maslahi yote pamoja mazingira, miti iwepo.
Mizinga 50 ya nyuki ndio itakayoanza kufanyiwa kazi, huku suala la utunzaji wa mazingira likisisitizwa ili sekta ya nyuki iweze kuendelea.
Ni kwamba tuwe mabalozi wazuri katika utunzaji wa mazingira, kwa sababu tunapokwenda tunaenda kujifunza maana ya ufugaji nyuki, na nyuki hawakai sehemu ambayo haina mazingira mazuri. Kwa hiyo tutunze mazingira ili na sisi yatutunze, yatupatie kipato, maisha yetu yaendelee.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Imeelezwa kuwa athari nyingi zitokanazo na mafundisho potoshi ya baadhi ya wateolojia yanatokana na changamoto kubwa za kiuchumi nchini na hivyo kutumia neno la Mungu kujinufaisha. Taarifa zaidi.